Kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yameripotiwa ya ajali za barabarani, na katika kipindi cha nusu ya mwezi huu mpaka sasa watu takriban 26 wamepoteza maisha kwa ajali za barabarani, ajali ambazo zimeripotiwa kwenye vyombo vya habari. Tuzungumze na kamanda wa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tuweze kujua changamoto iko wapi hasa na ni nini ambacho jeshi hili wanafanya kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto hii. Lakini vile vile baadaye kidogo tutazungumza na wadau wa masuala ya usalama barabarani tuweze kujua nini ambacho kinapaswa kufanyika hivi sasa. Na Wilbroad Mutafungwa yuko hapa, karibu sana na habari za hapo ulipo kamanda.
Mkoani Simiyu ni njema.
Kamanda Mutafungwa, habari za hapo ulipo?
Habari za hapa nilipo ni njema, tumeamka salama.
Naam, asante sana. Sisi Dar es Salaam hapa kwema kabisa. Uko mkoa gani sasa hivi?
Niko mkoa wa Simiyu huku kanda ya Ziwa.
Naam, naona majukumu yanaendelea ya kila siku ya kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama, sio?
Ni sahihi kabisa, na leo hali ya nchi kwa ujumla tumeamka salama. Hali ya usalama barabarani iko njema, tunaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kudhibiti ajali.
Naam, nimesema hapo kwenye utangulizi kwamba mpaka sasa Watanzania wenzetu takriban 26 wamepoteza maisha kwa kipindi tu cha kuanzia Julai mosi mpaka sasa tarehe 15 Julai. Shida ni nini hasa?
Yaani kweli katika kipindi hicho ulichokitaja kuna matukio kadhaa ya ajali ambazo zimejitokeza, na kila ajali ambayo imetokea imekuwa na chanzo chake cha kutokea kwa hiyo ajali. Kwa mfano, kuna ajali zilizotokea kule mkoa wa Mbeya ambazo zimesababishwa na ubovu wa magari, gari linashuka kwenye mlima lakini lina fail brake na kusababisha ajali. Lakini ziko ajali ambazo zimetokea mkoa wa Simiyu na kule Kagera ambazo zimesababishwa na uzembe wa madereva, lakini na kwa madereva kukosa umakini wakati wa kuendesha magari yao na hivyo kupelekea ajali hizo kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo kila ajali ambayo imetokea ina sababu zake.
Na wakati fulani kulikuwa kuna ripoti iliyokuwa inasema kwamba 80% ya ajali ambazo zinatokea ni sababu za uzembe wa madereva. Hizo nyingine ni sababu nyingine kama miundombinu na kadhalika. Na tunafahamu madereva wanafanya shughuli zao kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani ambazo nyie mnazisimamia. Sasa kuendelea kuona uzembe huwa madereva ukiendelea kukithiri, ni wapi ambapo pengine jeshi la polisi linapwaya katika usimamizi? Naam, kamanda unanisikia?
Halo?
Naam.
Na kusikia. Kwanza naomba uelewe kwamba sio kweli kwamba kuna sehemu jeshi la polisi linapwaya. Jeshi la polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tukishirikiana na wadau wengine tuko katika hatua kubwa sana katika jitihada za kudhibiti matukio ya ajali. Na lakini kwa sababu magari yanatembea barabarani na kama ulivyosema, vyanzo vingine vya ajali vinatokana na hulka, tabia za kibinadamu zinachangia kwa asilimia kubwa. Lakini pia kuna suala la miundombinu ya barabara. Sasa hayo yakichangiwa kwa pamoja, ajali zinatokea. Lakini yako mambo ambayo na mikakati ambayo tunaifanya mikubwa tu kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa matukio ya ajali hapa nchini.
Ndio.
Ziko jitihada kubwa tu ambazo zinaendelea, na ndio maana unaona hata leo hata jana bado usalama wa barabarani umeendelea kuimarika, kwa sababu watu askari wapo wanajitahidi kadri ya uwezo wao mkubwa kuhakikisha kwamba wanadhibiti matukio ya ajali nchini.
Sasa moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni malalamiko ya muda mrefu kamanda, ni swala la rushwa kwa askari ambao wanasimamia masuala ya usalama barabarani, na hili limefanya pia hata madereva wengi wasiogope hata wanapowaona ama wasione kwamba ni jambo ambalo tunaweza tukasema akimwona askari wa usalama barabarani anajua labda pengine anaweza, kuna namna anaweza akampoza na akaendelea tu na shughuli zake.
Ndio.
Hili pengine mmewahi kama jeshi la polisi Kikosi cha Usalama Barabarani kulifanyia utafiti na kuona na kuja na mbinu ama namna bora ya kuimarisha uadilifu kwa askari wa usalama barabarani?
Naam. Swala la rushwa ni kati ya mambo ambayo jeshi la polisi tunalisimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba askari hawajihusishi na vitendo vya rushwa, na ziko hatua za makusudi kabisa ambazo Zimewahi kuchukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha kwamba askari hawajihusishi na vitendo vya rushwa. Wako askari ambao wamekwisha kuchukuliwa hatua ikiwepo kufikishwa mahakamani. Na wengine wamekwisha chukuliwa hatua ikiwepo kufukuzwa hata kazi kwa vitendo vya rushwa. Sasa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tunahakikisha kwamba sisi wenyewe ndani tunafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Ingawa wapo ambao wanaweza wakajitokeza hapa na pale, lakini elimu kubwa sana inatolewa kwa askari na usimamizi ni mkubwa. Usimamizi ni mkubwa wa askari katika kuhakikisha kwamba wajihusishi na vitendo vya rushwa. Shida unapotaja jambo la rushwa inakuja kwamba rushwa ni jambo la kulaumu kuanzia wale watu wanaojihusisha na kutoa rushwa, lakini pia na wale wanaopokea.
Ndio.
Kinachotakiwa kwa watumiaji wa barabara ni kujenga utamaduni wa kuheshimu sheria, lakini kutojihusisha kabisa na hivi vitendo vya rushwa.
Sawa sawa.
Rushwa ili kuweza kuikomesha ni lazima hata wale wanaotoa wakapata elimu ya kutosha, wanaoshawishi wakapata elimu ya kutosha, wa kutojihusisha kabisa na vitendo vya kuwashawishi kabisa askari na mambo ya rushwa. Lakini niseme tu kwamba idadi kubwa ya askari wa usalama barabarani na askari wengine, kwa sababu hizi kazi hazifanyi tu na askari wa usalama barabarani peke yao, na askari wengine wana uadilifu, wana nidhamu kubwa, na ndio maana tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuzuia matukio ya ajali na makosa mengine.
Sawa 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 sawa.
La msingi tu ni watu waelewe kwamba usimamizi wa sheria unatakiwa ushirikishaji wa pamoja.
Naam.
Sio swala tu la watu wengine kule wanajihusisha na vitendo vya kuwashawishi askari na kujiingiza katika mambo ya rushwa.
Sawa sawa.
Rushwa tuipige vita wote, kwa mtoaji na mpokeaji.
Sawa. Sawa sawa kamanda, kabla sijakuacha uendelee na majukumu mengine, kama tulivyoona hapo katika kipindi hichi kifupi tu tumekuwa na rekodi ambayo sio nzuri na rekodi ambayo kwa kweli ni ya kuogofya. Kwa kipindi cha siku 15 tu kuwa na watu zaidi ya 26 ambao wanafariki kwa ajali nchini Tanzania. Ni hatua gani ambazo mmezichukua za kipekee ama za makusudi ama za udharura, ukiachana zile ambazo mnazichukua katika operesheni zenu za kila siku ama katika majukumu yenu ya kila siku kuhakikisha kwamba mnazuia ajali hizi zisiendelee kutokea?
Hatua za makusudi na za dharura ambazo mpaka sasa zinaendelea kuchukuliwa, kwanza ni suala la ukaguzi wa magari. Kwa mfano katika ile mikoa ya nyanda za juu kusini, Jeshi la Polisi kwa kuwashirikisha wakaguzi wetu wa magari tumekuwa na ukaguzi wa magari haya malori. Kwa mfano maeneo ya Mpemba kuna vituo vya ukaguzi wa magari haya ya on transit vehicles. Maeneo ya Mpemba pale mkoani Songwe, huko ukaguzi mkubwa sana wa magari unaendelea. Mkoa wa Mbeya kabla ya kushuka kwenye ile milima mikubwa na mipando ile kama unavyoifahamu, kuna ukaguzi mkubwa sana wa magari unaendelea. Mikoa ya Njombe, maeneo ya pale Makambako, Mikumi, maeneo ya Vigwaza, hiyo yote ni kuhakikisha kwamba magari yote hasa malori yanayotembea barabarani hayapati ajali kwa sababu ya kufeli kwa miundombinu, kufeli kwa mifumo mbalimbali ya hayo magari. Kwa hiyo tunapobaini kwamba hilo gari pengine lina ubovu, kwa mfano mambo ya breki, kwa mfano ubovu wa matairi au kuchakaa kwa matairi, magari hayo tunalazimika kuyaweka pembeni na anataarifiwa mmiliki wa hilo gari kwamba rekebisha jambo moja mbili tatu, ndipo gari hilo linaruhusiwa kuendelea na safari. Hiyo ni kazi ambayo inaendelea kwa nguvu kubwa kwa mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini si huko tu, mpaka hii mikoa ya hii barabara ya kati.
Sawa sawa.
Barabara ya kati katika mkoa wa Singida, katika maeneo ya Misigiri, mkoani Singida pale, mizani ya Singida, mkoa wa Dodoma, lakini na mkoani Kagera kule maeneo ya Nyakahura, huko kuna vijana wetu wakaguzi wa magari wameweka kambi kabisa kuhakikisha kwamba wanaondosha ile tatizo la magari kuharibikia barabarani. Magari yakiharibikia barabarani yanasaidia, yanaongeza ajali kwa sababu watu wanaotembea usiku wanaweza wakayagonga na ikatokea ajali. Lakini pia Magari mabovu yanapata nafasi ya kutengenezwa. Sasa kwenye hili sasa tunaomba sana wamiliki wa magari wanatakiwa kuelewa kabisa kwamba magari ya mizigo haya yanayosafirisha abiria, yanayosafirisha mizigo ni sharti yawe yamefanyiwa matengenezo ya kutosha kabla ya kuingia barabarani. Hilo ni jukumu la mmiliki wa gari kubwa kubeba mizigo, lakini pia ni kazi ya dereva, lazima wakague magari.
Ndio.
Na sisi ndipo tunakuja kuingia hapo katikati kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Lakini hata ukaguzi ambao tunaofanya bado tunaomba tuelewe. Kuna baadhi ya wamiliki wanaona kama usumbufu, lakini unaweza ukawa ni usumbufu mkubwa pale ambapo gari imekwenda bila matengenezo mazuri ikasababisha ajali au ikaishia kuharibikia njiani. Kwa hiyo watuelewe na watuunge mkono katika hili ambalo tunaendelea nalo kwa nguvu kubwa.
Naam.
Lakini huo ni upande wa magari makubwa ya kubeba mizigo. Lakini kuna magari
Kwa kuhitimisha sasa kamanda, kwa kuhitimisha sasa.
Ndio.
Kwa kuhitimisha sasa, malizia hapo hoja hiyo.
Kwa kuhitimisha ni kwamba lakini pia tunaendelea kuchukua hatua, kusimamia sheria kwa kuchukua hatua mbalimbali, ambapo sasa askari wetu wa usalama barabarani tumeongeza muonekano wa askari barabarani, tunasema high police visibility katika maeneo mbalimbali, ambao askari hao wamepewa maelekezo ya kuchukua hatua kali kabisa kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara wanaovunja sheria za usalama barabarani. Kwa mfano eneo hili tulipo sasa huku maeneo ya mkoani Simiyu, mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu kwa maamuzi aliyotoa.
Sawa sawa.
Ni lazima tufike wakati ambapo wamiliki wa magari, madereva wafanye biashara kwa kuangalia leseni za biashara zao zinasemaje.
Sawa sawa.
Kama mmiliki wa gari kapewa leseni ya kufanya biashara ya taxi, afanye biashara ya taxi tu. Lakini hizi biashara nyingine unavyoingia katika swala la michomoko ya magari kama ilivyo kanda ya Ziwa, inaweza ikawa changamoto kubwa ya usalama wa watu wanaotumia barabara.
Kamanda, nakushukuru sana. Asante sana. Shukrani sana, muda wetu umetutupa mkono, lakini bila shaka tumepata mawili matatu kutoka kwako. Asante sana na kutakia majukumu mema hapo Simiyu.